Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza na tanzia ambapo watu watano wamefariki kufuatia ajali ya barabarani eneo la Narumoru katika kaunti ya Nyeri. Ajali hiyo ya jana jioni ilihusisha gari dogo na lori. Martin Munene ana taarifa kamili.
Haya ndiyo mabaki ya gari hili baada ya kugongana ana kwa ana na lori hili, na matokeo yakiwa maisha ya watu watano kukatizwa. Walioshuhudia wakisema ilikuwa ni ajali ya kutisha, kwani iliwachukua muda wa zaidi ya saa moja kutoa mili hiyo kwa gari hili.
Ilikuwa mbaya sana, hiyo ndio ilikuwa ajali mbaya sana, manake walikufa wote, hakuna mtu alibaki. Tulienda kuangalia tukakuta wako wote wameisha.
Gari ilikuwa imeshikana vibaya, ikawa ya kwamba hawangeweza kutolewa haraka, na ilichukua karibu muda wa saa 1:30 ndio watu waweze kutolewa.
Kamanda wa polisi Kieni West Wilberforce Sicharani akithibitisha tukio hilo la jana jioni, huku akisema kuwa gari hilo ndogo lilikuwa kwa kasi mno wakati wa ajali hiyo.
Wa lile gari ndogo saloon alikuwa anajaribu kuovertake a series of motor vehicles na hakujua kwamba kuna lori naye inakuja huku mbele, so sikakutana ana kwa ana.
Uchunguzi unaendelea kubaini yaliyojiri na haswa kujaribu kuwatambua walioaga.
Waliofariki hawakukuwa na vitu vya kuwatambulisha, so up to now hatujawajua ni walikuwa ni akina nani.
Inasemekana kuwa dereva wa lori hakuumia kufuatia ajali hiyo, huku miili ikipelekwa katika hifadhi ya wafu ya hospitali ya rufaa ya Nyeri.
Driver wa lori hakuumia, yeye aliepa na hakuumia. Tunaendelea na uchunguzi. Tumeongea na watu wa NTSA, tumewatumia namba ya ile gari ili waweze kutusaidia tujue ni nani mwenye hiyo gari.
Afisa huyo amewahimiza dereva kuwa makini zaidi barabarani. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Narumoru, kaunti ya Nyeri.